Yake Abubakar. Aisha alikuwa ni kipenzi, alafu jambo hili lilitikisa sana nyumba ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moyo wa Mtume ulihuzunika, na yeye Bwana Mtume akawa baina ya nafasi mbili, hajakubali moja kwa moja na hajaamini moja kwa moja, mpaka aliitisha mpaka watu wa nyumbani kwake akina Ali, kawauliza hizi habari, nyie mnaweza mkasemaje? Mpaka alimuitisha yule mwanamke aliyekuwa akitembea na Aisha, inaweza wewe ukawa unajua moja mbili tatu, kwa sababu mwanamke mwenzio kuna chochote unaweza ukawa unajua. Mama Aisha alipopata habari hizo kwamba uvumi unaenea Madina nzima kwamba wewe umezini, tazama wanavyomchafua mtu. Na wako watu tunaishi nao katika mitaa yetu, katika miji yetu, wana tabia chafu kama hizo. Mtu anapakaziwa na anazuliwa jambo ambalo liko mbali kabisa nalo, lakini anapakwa mtu uchafu. Watu wa namna kama hii, Mtume alieleza kwa kinywa kipana ya kwamba ni katika watu waovu kweli kweli. Mama Aisha alipopata habari hizi, ndio ugonjwa unazidi, ugonjwa wake ukazidi. Mtoto wa kike alikuwa analia usiku kama vile mchana, mpaka mwisho akaona nyumba ya Mtume inakuwa ndogo. Kamfata mume wake, anamwambia ataadhanu li an atiya abawai, unaweza ukanipa idhini nikenda nyumbani kwa wazazi wangu? Maana hata Mtume alikuwa akipita asubuhi zaidi ya salamu na kuuliza umeamkaje, hakuna jingine. Salamu alaikum, kaifa haluka, basi mpaka kesho tena asubuhi. Ona jinsi nyumba ya Mtume ilivyotikisika kwa watu kama hawa. Mama Aisha akaenda mpaka kwao kwa wazazi wake. Mtoto wa kike ni kilio tu, mpaka kimefanyika kikao cha familia. Tazama habari ilipofikia, kikao cha familia, amekaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mkewe Aisha na Abu Bakr ni Siddiq pamoja na Ummu Rumman. Ummu Rumman ndio mama yake Aisha. Watu wanne wamekaa kwenye kikao cha familia, wanadiskasi, wanajadili suala hili. Tena mama Aisha anaambiwa, kama umefanya kweli basi muombe Mungu msamaha. Mtoto wa kike hana cha kusema, ni kilio tu. Tena mwisho anasema, mimi sina maneno zaidi ya yale aliyosema Yaqub, fasabrun jamil, subra tu mimi, hakuna kingine, nitasubiri. Kwenye kikao hicho ndo Mwenyezi Mungu alishusha aya za kumtakasa Aisha. Ikateremka Sura Nuri kwa ajili ya kumtakasa mama Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Tizama hatari hii, watu waovu kweli kweli, watu wabaya katika jamii zetu. Hata kabla ya hapo Yusuf alayhi salatu wasalamu na Yesa alipata mkasa kama huyu. Yesu, nafahamu habari za Yusuf, Mwenyezi Mungu ametusimulia ndani ya Qur'ani tukufu. Kapewa mzigo kwamba yeye ametaka kumbaka mke wa bosi, wakati yuko mbali na hilo, mpaka akakaa jela miaka 10, ndio inakuja kubainika ukweli, miaka 10 ndio anatokea yule mwanamke anasema, alana khaskhasa alhaq ana rawatuhu an nafsi, sasa hivi nitasema kweli. Waislamu, watu kama hawa ni watu hatari, watu mtihani kweli kweli katika jamii zetu. Watu wa Mbeya ni watu ambao ni mtihani kabisa kabisa. Kwa haya.